Now the awaited time is here. Hmm? Tenda wema nenda zako. Hmm? Usingoje shukrani. Lakini sasa wakati umefika guys, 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 guys. I hope mko fiti by the way guys. First, before you continue, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Na mjue nyinyi ni watu wa maana tu kabisa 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 guys. Sasa time is here ya DCI Fred guys. Tumekuwa tukisema afanyiwe hivi, afanyiwe hivi, afanyiwe hivi. Na by the way, mtu akishatenda mema, ameshatenda mema. Na huyu hajatenda mema mara moja, si mara mbili, si mara tatu. DCI Fred has been a very great and wonderful guy. Amekuwa akifanya kazi kubwa tu kabisa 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 kabisa. Hmm? Amekuwa akijitolea. Sasa wakati wake umefika. Mkumbuke guys, tulisema DCI Fred lazima apate gari yake. Lazima apate gari yake, ndio sasa at least kama ni kwenda shughuli inakuwa ni rahisi, ama labda wakati kama shughuli imepatikana inakuwa anapatikana, anakuja haraka kwa muda ambao unafaa. Alafu apart from that, tumekuwa tukiona vile this guy amekuwa akifightia maisha ya wanadamu na si kulipwa, amekuwa akilipwa. Na by the way, mnajua DCI Fred hakuna kitu amekuwa akilipwa. Hmm? Apart from kale kamshahara tu kake ka serikali ka kawaida ka mwisho wa mwezi. This guy amekuwa akienda anajisacrifice kwanza, anatoka kwa kazi kule. Eh? Anaomba nini kwanza kwa kazi kule, anakuja kushughulika pande ingine. Hii ni kujisacrifice bana. Na hii tunaiita brotherly love. Jamaa amekuwa akifanya kazi kwa ajili ya upendo wa kindugu. Hmm? This guy has been wonderful, very much wonderful. So najua ya kwamba this promise yenye tumepromise ya kwamba tutamfanyia kumnunulia gari, hii mambo ikuwe ni true, tuweze kumfanyia hivyo apate gari, sio aende anunue gari ya second hand. Pana gari ya kushinda ikimsumbua hapa akiwa ameitwa mission kwenda mission, alafu akienda kungurumisha inakataa kunguruma. Hmm? Ama saa zile aenda kukanyaga brake inakataa kushika brake. Sasa anashindwa ataenda kuokoa ama atajiokoa yeye mwenyewe. Juu gari imekataa kushika brake. Hmm? Ama imekataa kunguruma. Eh? Nataka gari itoke pale showroom, itoke pale showroom, eh? Gari itoke showroom. Eh? Yenye mwenyewe hata mwenyewe atafurahia kweli, atakuwa proud of ile kazi yenye amekuwa akifanya. Hmm? So guys, tunataka tujitolee. This guy to support this guy. Lazima apate gari yake. Apate gari yake na Senior Dave as my friend, my brother. Kuna kitu moja by the way ningependa guys niseme tu hapa tu kidogo. Kuna kitu moja ningependa niseme. Mimi nilikuwa naona it will be good, eh? It will be good kama DCI Fred anaweza peana account number yake. Mimi hiyo tu ni maoni yangu tu, sijui kama hiyo ni maoni tu yangu. Kama DCI Fred anaweza peana account yake, at least tujue kwamba this pesa, this money ama hii pesa inaenda direct kwa account ya nani? Ya DCI Fred, na atakuwa anatuambia kwamba imefika pesa fulani. Unaona? Anatuambia imefika pesa fulani, ama akuwe na number specific yenye itakuwa inatumika hizo pesa kuingia. Zikifika kiwango fulani, juu inakuanga 500, ikifika kiwango kama hiyo inakuwa transferred kwa account. Unaona? Then inaendelea. So, ndio at least isikuwe ya kuleta conflict hapa katikati. Ndio ikuwe ya kwamba business za Senior Dave zikuwe ni business za Senior Dave, na ile gift yenye tumesema ni ya DCI Fred ikuwe ni gift ya DCI Fred. I think hiyo inaweza make sense kidogo kwa kitu kama hiyo. Ndio at least ikifika hiyo kiwango yenye itakuwa imefika ya gari, jamaa aenda purchase gari showroom mara hiyo hiyo, na at least abaki na kitu kidogo juu ya mafuta na kujinunulia kitu kama tairi kama mguu hivi, kitu kama hiyo. Hmm? Juu huwezi nunua tu gari peke yake tena huna kitu kingine kama mafuta, huna pesa ya kuweka kwa mafuta ama huna ya kubadilisha tairi. Unaona kitu kama hiyo. So I was thinking ikuwe hivyo. I know that ile kazi yenye DCI Fred amefanya na watu wote wamekuwa wakiona chenye kimekuwa kikiendelea. Now it is what we call payback time. Payback time. We, viewers, mmeenjoy chenye kimekuwa kikiendelea. Mmeenjoy kazi yenye Fred amekuwa akifanya. Umeona uzuri yenye Fred amekuwa nayo. Now it is our time to pay back. Hmm?
To show DCI Fred some love. Kwanza kuna wengine nimekuwa nikiona hapa hivyo wanaita mpaka DCI Fred my love, my love, my love, my sweetheart, my sweetheart. Nyinyi ndio tunataka tuone kwanza mkifanya makubwa hapa. My love, my sweetheart. Tunataka tuone makubwa. Mpoa wangu. Hey, DCI Fred umetengeneza wapoa. Hey, hiyo kazi yenye umefanya by the way imefanya umekuwa na wapoa wengi sana. Congratulations for the great job you have done, DCI Fred. Continue with that heart, with that spirit. Mungu azidi kukupatia, Mungu azidi kukuonekania na kukupatia neema. You have done a very, very great job. Na by this sijaona mission yenye umeitiwa DCI Fred, eh? Hiyo mission ikakosa kufaulu. Sijaona each and every mission yenye umekuwa ukiitiwa, zote zenye umekuwa ukienda, zote zimekuwa zikifaulu. What does that mean? You are a great man. First of all, kazi yako unaielewa, unaielewa vizuri kabisa na unaifanya kwa umakini, si umaskini. Kazi yako unaifanya kwa umakini, si umaskini. Unaifanya kwa kuelewa, si kwa kulewa. Na unaifanya kwa kujua, si kwa ujuaji. Unajua kuna ujuaji na kujua. Eh? Kuna ujuaji na kujua. Yako si ujuaji, yako ni unaijua. Unaifahamu vizuri kazi yako yenye uko nayo. That's why unaona unaifanya na inakuwa perfectly done. Ukiwa umeweka pia Mungu mbele. Because hii kazi usipoweka Mungu mbele pia inakusumbua akili. Itakukula akili kabisa kabisa kabisa. Na nilikuwa nimeona kuna wakati ilifika karibu quit hii maneno bwana. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Kulingana na ile roho yenye uko nayo, mimi nilikuwa naona huwezi quit. Ile roho yenye uko nayo, nilikuwa naona huwezi quit bwana. He. Kwanza hii ya DC ya nini ya Director J. Hii ilikuwa imekusumbua akili kabisa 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 kabisa. Hii ilikuwa imekusumbua akili kabisa. But Mungu ni mwema, umeimaliza vizuri, kila kitu imekuwa shwari kabisa na sasa at least familia iko sawa. Maombi tu ndio inahitajika kwa wingi tu, kwa wingi tu, kwa wingi tu, kwa wingi tu. Ile kitu yenye iko hapa guys, let's support this guy DCI Fred. Let us give him his love. Tumpatie upendo wake wenye anahitaji kutoka kwetu. Cause tuliahidi, sasa tutimize. Si yeye ameshatimiza kazi yake mzuri yenye alikuwa amekuja kuifanya na ameshaifanya kwa kujitolea. By the way ni kujitolea. Hiyo ya DCI Fred imekuwa ni kujitolea na si kusukumwa. Hajakuwa akisukumwa. DCI Fred hajakuwa akisukumwa. Amekuwa akifanya kujitolea na kwa upendo ule wa undugu. Cause ukiangalia sana sana, yani hajawahi achilia Senior Dave hata siku moja. Senior Dave anampigianga simu ndio huyo already ameshafika. Simu hivi anaona simu ya Senior Dave ameshafika. Hataki kujua nini mbaya ama nini na nini, yeye ako kwa ground. Wacha hii mambo ingine ifanyikange, yeye akiwa kwa ground. And that one shows clearly yeye ni nani katika maisha ya mwanadamu. He's a very great guy mwenye amekuja kusaidia mwanadamu na haangalii pesa. Cause kama angekuwa anaangalia pesa, hata sioni kama Senior Dave angepatikananga by the way. Kama angekuwa DCI Fred, kama angekuanga ni mtu wa kuangalia pesa mbele, sioni kama Senior Dave angelipatikana akiwa hai. Lakini Mungu ni mwema. DCI Fred si wa kuangalia pesa, alijitolea na akafanya kazi kwa moyo mkunjufu. Amekuwa akifanya kazi kwa moyo mkunjufu na tumeona ushindi wake. So let's support this guy at least pia aweze kuwa proud ya ile kazi yenye amekuwa akifanya na yenye ataendelea kufanya, kwa sababu hiyo sio mwisho. It is just the beginning of doing good and great job. More jobs are on the way coming. So DCI Fred, wewe ubarikiwe tu kabisa na ukuwe ready kuendesha. Ukuwe ready kuendesha. Mambo inakuja. Hawa watu wanatoa pesa bwana. Hawa watu wanatoa pesa. Hawa watu wamebarikiwa, wamebarikiwa. Nawe pia watakubariki pia. They are blessed people and they have come to bless you too. Leo utaona baraka, utaona baraka zake Mwenyezi Mungu vile zitamiminika. Lazima zitamiminika na ushindi ya Mungu itapatikana katika moyo wako na maishani mwako. Ile baraka Mungu ameweka mbele yako lazima iweze kukufikia na kutimia katika jina la Yesu Kristo. So guys, I really appreciate your effort guys. Fans, nyinyi ni watu wa maana tu kabisa. You have been doing a very great job. I've been doing a very great job na Mungu awabariki tu kabisa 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 kabisa.
Awatendee mambo makubwa zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana tu kabisa. Na kama wewe ni kama hapa hivi labda hujasubscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Tukingojea mambo makubwa pale hivyo tuweze tukafanyia DCI Fred wetu hapo hivyo, ama namna gani? Eh? I love you guys and God loves you most. Eh? Ring that notification bell, ndio kila time nikiupload video utakuwa unaona, be the first person to watch that video. Thank you.